Mambo vipi, mimi naitwa AJ, hii ni Don Media. Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe. Kama hujafanya hivyo basi unatakiwa kufanya hivyo, lakini usisahau kugusa ile alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification. Utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Sasa kwenye moja ya story ambazo zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii au zilishawahi kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii ni kumuhusu mrembo kutokea 254 Huddah, the Bosschick anajiita hivyo yeye. Bwana ni moja ya macelebrity ambao wako vizuri of course kule nchini Kenya. Sasa kupitia Insta story yake alikuwa ameruhusu watu kuweza kumuuliza maswali na vitu kama hivyo. Watu wakawa wanamuuliza maswali then huwa akawa anajibu. Na tunafahamu wasanii wengi au macelebrity kibao huwa wanafanya hivyo. Sasa kwenye moja ya maswali ambayo alikuwa anaulizwa, kuna swali ambalo limehusu HARMONIZE, aliulizwa kuhusu msanii bora ambaye anamkubali ya Tanzania na vitu kama hivyo. Sasa hapa ni baadhi ya maswali ambayo alikuwa akiulizwa Huddah. Kuna shabiki mmoja alimuuliza, "Who is your favorite artist in Tanzania?" Akajibu kwamba mwimbaji wake anampenda zaidi Tanzania basi ni Bahati Bukuku. Then aka play na ngoma yake ambayo inafahamika kama Dunia Haina Huruma. Kuna swali pia aliulizwa, "Are you a virgin?" Unaona bwana, je, wewe ni bikira? Akasema hapana. Alitolewa bikira akiwa na umri wa miaka 21, akawa amejibu hivyo. Lakini pia kuna swali jingine ambalo alikuwa anaulizwa kwamba "Have you dated Konde Boy before?" Umeona bwana, aliulizwa kama alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Konde Boy, yani HARMONIZE. Akasema kwamba yeye mwenyewe anashangazwa ni kwa nini watu waliona kama alikuwa na mahusiano na Konde Boy, kwa sababu siku aliyopiga picha ambayo ilisambaa mitandaoni ilikuwa ni siku ya shughuli ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kipindi hiko bado hawajaachana, bado wapo kwenye mahusiano. Ndicho kipindi ambacho yeye alipiga picha na HARMONIZE, na anasema baada ya hapo hawajawahi tena kukutana. Umeona bwana, kwa amemaliza utata juu ya kile ambacho kilizaniwa kwamba kulikuwa na mahusiano ambayo yalishawahi kutokea baina yao. Lakini pia akaulizwa kuhusu swali jingine kuhusu Diamond Platnumz. Aliuliza, "How was Diamond Platnumz dash dash pale, is he good in bed, 'cause damn all his exes still want that dash dash." Unaona bwana, akawa ameulizwa hivyo, lakini akashindwa kulijibu hilo swali. Yeye bla bla zikawa nyingi pale, hilo swali akawa hajalijibu. Kukawa tena kuna swali jingine ambalo yeye aliweza kuulizwa na moja ya mashabiki, akaulizwa, "Hi Huddah, how do you maintain that body like the dash dash there?" Hapo akasema, "Some of us are 53 kgs and need an dash dash like yours." Umeona kwamba huyu alikuwa anataka, anamuuliza ni kwa jinsi gani ameweza kumaintain kuwa na body kama lile, lakini pia bado akawa na makalio makubwa vile. Akasema kwamba ana kilo 53 lakini hana ule uzito ambao hana, anataka na yeye sasa awe na big nini, awe na makalio makubwa kama alivyo Huddah. Na ikumbuke Huddah kuna swali moja alijibu, aliulizwa una kilo ngapi, akajibu kwamba ana kilo 50 na akaweka mzani pale akapima na kweli akaonekana ana kilo 50, lakini akasema uzito wake upo zaidi kwenye makalio. Kwa mashabiki akawa anamuuliza ni kwa jinsi gani ana maintain hivyo vitu, lakini akamwambia yeye haelewi kwa kuwa anakula kila kitu na nini bado, yani kitu chochote anachokiona mbele yake yeye anakula, lakini ndo hivyo ana kilo 50 tu. Umeona bwana, hayo ndiyo maswali ambayo alikuwa akiulizwa. Pia akaulizwa, "Huddah, you smoke ganja?" Akasema ndio. Umeona bwana, akasema yeye anatumia. Umeona bwana, kwa Huddah anatumia bangi. Akawa amethibitisha kwamba yeye ni kweli kabisa anatumia, lakini akashangaa kwa nini watu wengine wanamshangaa. Umeona bwana, akaulizwa maswali mengine mengi mengi mengi, ikiwepo swali la kumhusu na msanii gani anampenda kutoka nchini Ghana, akawa amemention pale. Kwa hiyo hizo ndio majibu ambayo ameweza kuyatoa Huddah, celebrity huyo kutokea nchini Kenya, kuhusu vitu mbalimbali ambavyo wamemuuliza. Lakini kubwa nataka nikufahamishe kwamba ameweza kujibu kuhusu mahusiano yake na Konde Boy HARMONIZE kwamba hayakuwahi kuwepo, ilikuwa ni picha tu kwenye shughuli ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Umeona bwana, mimi naitwa AJ, subscribe sasa kama bado hujafanya hivyo, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo unatokea kwa mbele ili kutana na notification, utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Bwana, kupata habari nyingi zaidi, basi hapa ndiyo nyumbani.
So, short story, I went to visit my brother in high school, and then when I took the stuff I brought to him in the dormitory, I found pictures of my ass all over, plastered everywhere. I was like, what the fuck? And I'm still posting my ass. Can you imagine? Forgive me.